Haleluya, haleluya. Yes. Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka mchungaji mtumishi wa Mungu Pastor Samuel aombe kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Alafu tutatafuta mahali pazuri ukae ili usikie neno la Mwenyezi Mungu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi naomba ufunge macho yako tuamini kwa ajili ya neno. Haleluya. Baba wa rehema, Mungu mtawala, tunakutukuza mando Bwana mabwana. Tazama mkutano huu wa Injili Jehova, tumekuhusisha, tumeanza Bwana, tumeabudu, tumesifu hadi Baba imefika sana wakati wa kwenda kulisikia neno lako Jehova. Naomba Baba ukamwandae vyema mtumishi wako Jehova atakayeenda kusimama kwa ajili ya neno lako. Baba, acha Baba kaandae mioyo yetu tukalipokee neno kwa furaha, neno Baba likaupanga likatunyoshe Jehova na kutuelekeza Baba katika mema. Basi Baba, mwisho wa neno hili sifa na shukurani turejesha kwako. Kwa jina la Baba la Roho Mtakatifu nimeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Asante.
Amen.
Amen. Angalia mahali pazuri ukae. Nasitaki mkae mbalimbali kwa sababu sasa ni wakati sasa wako kwa kukombolewa. Ni wakati wako wa kufunguliwa. Sijasikia watumishi wa Mungu wakitambulishwa, lakini kesho tutakuwa na muda mzuri. Tutaweza kuwa asanteni sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kama uko na uhai hapo ulipo, pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Asanteni. Leo nataka nihubiri ujumbe ambao nimepewa na Mungu aliye hai. Kwa sababu gani mpaka uamini leo? Yesu nitumie kama chombo. Nilikwambia nikifika hapa jukwaani nikiwa mzima na afya zangu, ujue aliyekuroga hana uhai tena.
Amen.
Hana uhai tena.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amen.
Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Amen.
Waliambiwa ole wao wanaoziwinda roho za watu wangu kama vile ndege.
Amen.
Kwa hivyo hawana uhai. Wewe utaishi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Ni Mungu aliyenipa neno hili.
Amina.
Sasa kwa sababu nilimalizana na mchawi wako, hana ruhusa tena dhidi yako. Imebaki wewe sasa uamini ili upone.
Amen.
Mwambie jirani, hauwezi kupona bila kuamini.
Hauwezi kupona bila kuamini.
Lazima uamini.
Lazima uamini.
Haleluya. Sikiliza nikwambie, unaweza ukawa uko hapa tangu jana na tuliomba hapa, labda maombi ya jana yangekufungua ungepona haraka, labda ungeanza kuona miujiza toka jana, lakini kwa sababu haukuwa umeamini ndio miujiza haijafanyika. Lakini ujumbe wa leo ni kwamba wewe uamini ili miujiza itendeke.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Najua kuna watu walitamani kuolewa na harusi. Najua kuna watu wametamani kujenga majumba. Najua kuna watu wametamani kupona magonjwa yao.
Amen.
Najua kuna watu wanatamani kuishi maisha mazuri.
Amen.
Nimekuja kukwambia leo uamini ili hayo maisha uyapokee kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na natangaza kwa yeyote atakayeamini hapa, kama hana nyumba atapokea rohoni kwa jina la Yesu.
Amen.
Na itaanza kudhihirika kwa uwezo wa Roho.
Amen.
Kuna mzee mmoja tulimpata akiwa mlevi kwa crusade ya kwa Kazengo, Jembe la Yesu, unakumbuka vizuri. Mzee alikuwa mlevi kweli kweli.
Amen.
Na alikuwa anajaribu kujenga inashindikana. Lakini sasa wakati huo wa crusade alipanda na pombe yake mpaka jukwaani. Akaja akanikuta juu ya jukwaa na akasema, "Pastor, nataka uniombee mimi niache hii pombe." Na bado anakunywa hapo. "Nataka uniombee niache hii pombe." Nikamwambia, "Unaamini?" Akasema ndio. Nikamwambia weka chini. Akaweka chini. Baada ya kuweka chini nikamwombea sala ya toba. Baadaye Jumapili akaja kanisani. Alijenga nyumba yake kwa wiki ngapi? Wale walikuwa
Wiki moja.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Wewe usijali pesa zitatoka wapi. Usijali mafanikio yatatoka wapi. Ni kwa sababu umefungwa na shetani, usiamini. Maana najua utakapoamini chochote kilicho chako utakipokea.
Amen. Amen.
Amen.
Kwa hivyo sasa hivi ninavyoendelea kuongea, ukiwa bado na moyo mgumu wa kuamini, hautaki kuamini, ni shetani anayekuzuia ili vile vyako usivipokee. Lakini utakapogairi na kuamini, chochote kilicho chako utakipokea. Kama ulipangwa kuolewa na harusi, utaolewa na harusi. Kama ulipangwa kuishi jumba zuri, jumba lenye furaha, jumba kubwa lenye choo ndani, utaishi kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama ulipangiwa kuishi maisha mazuri, utayaishi. Kinachohitajika ni kuamini.
Amen.
Mwambie jirani kuamini.
Kuamini. Amen.
Mwambie jirani kuamini.
Kuamini.
Yesu anaendewa na kipofu. Anamwambia unaamini? Unaamini? Anasema ndiyo. Haleluya.
Amen.
Basi kwa sababu umeamini, imani yako imekuponya. Pona sasa. Naye akapona.
Amen.
Kwa hivyo mwambie jirani leo ni kuamini.
Leo ni kuamini.
Mambo hayawezekani pasipo kuamini.
Mambo hayawezekani Pasipo kuamini.
Na imani inakuja na kusikia.
Na imani
Inakuja na kusikia.
Naomba nisomewe maandiko.
Amen.
Niko hapa kwa dakika chache sana.
Amen.
Nisomewe Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 9. Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 9. Leo tutasoma vitabu vitatu, alafu baadaye niombee wale walioamini na wale ambao wako tayari kuamini na kuacha maisha yao kwa Yesu Kristo ili wabadilike. Na mimi huwa napenda hivi, wakati mtu atasongea hapa na kuombewa sala ya toba, amekubali kuokoka, napenda mumwangalie kwa sura, kwa sababu baada ya miezi, baada ya mawiki, maisha yake yanabadilika, mnaona nyote.
Amen.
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 Hebu nisomee hapo na usome haraka.
Yohana Mtakatifu 17 mstari wa 9 inasema, Mimi naombea hao.
Inasemaje? Mimi nawaombea hao.
Siombei ulimwengu.
Siuombei ulimwengu.
Bali hao walionipa,
bali hao ulionipa, Kwa kuwa hao ni wako.
kwa kuwa hao ni wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni maombi ya Yesu kabla hajatoka chini ya jua. Alisema, mimi siuombei ulimwengu, na waombea hao ulionipa.
Amen.
Siuombei ulimwengu. Siombei wavuta bangi, kazi yangu imeisha.
Amen.
Siombei wale walevi, kazi yangu imeisha.
Amen.
Siombei wazinzi, kazi yangu imeisha.
Amen.
Na waombea hao ulionipa, Kwa maana nimewapa neno lako.
Amina. Amina.
Na wamelisikia.
Amen.
Na nawaombea hao.
Amen.
Kwani Yesu ni mbinafsi jamani? Mbona ametugawanya hapa? Haleluya.
Amen.
Sikiliza, kwani Yesu ni binafsi? Mbona ametugawanya? Anasema siwaombei Ni akina nani?
hao.
Ni wewe mlevi, ni wewe mzinzi, ni wewe mchawi, ni wewe mganga, wewe unayevuta bangi.
wazinzi,
Na Yesu anasema siwaombei hao mimi, nawaombea wale ulionipa.
Amen.
Na hao ni wako. Haleluya.
Amina.
Hata mimi siombei ulimwengu, nawaombea wale walio kwa Yesu.
Amen.
Kwa hivyo yeyote atakayemwamini Yesu leo, chochote anachotaka na apokee kwa mkutano huu.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza neno vizuri. Endelea kusoma.
Na wote walio wangu ni wako.
Na wote walio wangu ni wako.
Na walio wako ni wangu.
Na walio wako ni wangu.
Nami nimetukuzwa ndani yao.
Ndio.
Wala mimi simo tena ulimwenguni.
Wala mimi simo tena ulimwenguni.
Lakini hawa wamo ulimwenguni.
Lakini wale walioniamini wamo ulimwenguni.
Nami naja kwako Baba Mtakatifu.
Nami naja kwako Baba yangu Mtakatifu.
Kwa jina lako ulilonipa.
Kwa jina lako ulilonipa.
Uwalinde hawa.
Uwalinde hawa walioniamini.
Ili wawe na umoja kama sisi tulivyo.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wale walioamini hawarogwi, maana wanalindwa tangu mwanzo. Wale walioamini hawarogeki, maana wanalindwa tangu mwanzo.
Amina.
Ndoza kwambira ndanena haha ndavurugira motuka kwao na ndauya jukwani zauya suyire.
Amen.
Nimerudi sikurudi.
Amen.
Nimerudi sikurudi.
Amen.
Nimerudi sikurudi.
Amen.
Kamulole ya reguroni kiraho. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nakwambia unapona leo kwa jina la Yesu. Leo unafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kujenga utajenga kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuendelea utaendelea kwa jina la Yesu.
Amen.
Kupona lazima upone.
Amen.
Yesu makofi mazuri.
Amen. Yes.
Anasema walinde hao walioniamini, si wale walevi, si wale wachawi, hapana, si wale waganga, hao ulionipa walinde. Wangoja nini wewe?
Amen.
Nini unakingojea?
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kazi za shetani ni ngapi?
Tatu.
Ya kwanza, ya kwanza, ya kwanza, kuiba, kuharibu na kuua.
Kuiba,
Kwa hivyo wakati mtu anaibiwa na shetani, atadanganywa, ataanza kuona furaha, ataanza kucheka, lakini baadaye ikifika wakati wa kuharibiwa ndo anakaa chini anajiuliza maswali haya, shaanzaje? Kuna mzinifu ambaye alikuwa kontawa katika mambo hayo ya kizinzi. Shona anza kusembea na mkasa mtu alikwe Yesu. Haleluya. Shona anza kusembea na mkasa mtu besho kutagwirwa. Yani tunaenda kuona dunia ni yako yani. Wana ni baby nipe huku, haya baby, haya baby fanya hivi baby. Maana kamuza gwirwa.
Amen. Amen.
Hamujaonekana bado. Bado hamujashikwa.
Amen.
Kwa hivyo unaona dunia ni kama ni yako.
Amen.
Lakini siku sasa matatizo yatakapoanza kuja, ndoa yako imeharibika, ukifika mke wako amekunja sura kama amelamba ndimu, kwa sababu anajua kabisa unaenda nje ya ndoa, umeshatambulika, alafu uwe mkaza mtu unainzwa ni mulume wa mtu ambaye yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Visho unabakiwa kusama sama, unabakiwa kusama sama, wakaenda mwenyewe kukaendere. Kwa hivyo kuna wakati wa kuibiwa, na ule wakati wa kuibiwa utafurahia, ule wakati wa kuibiwa utacheka, lakini wakati wa kuharibiwa utalia. Na ndio maana watu wako hapa wameharibiwa wanalia saa hizi.
Amen. Amina.
Amen.
Wanza kuvua bangi kanusu kanusu, si vivyo? Vino zaharibiwa, utagwira mogoka, utagwira bangi, utagwira madawa, nyumbani kuika kitu.
Amen.
Ni uwe na kuzunguka zunguka na umana nzala, unateseka ukipata pesa vivi kazi kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani amini.
Amen.
Amini.
Amini.
Mwambie amini, yote yataisha haya.
Amini hayo yote yataisha.
Amini yote.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Amen.
Wakati mnadonezana kuriao Green Lodge, Green Lodge insakani ase. Wakati mnadonezana mambo kagazaka la makomu. Beni raha jeri. Ka baby ni busu hapa. Haya tosha. Baby ni nangine kama na akili koma ze ko uzembe manenda tana mabibilia kwa uzembeni. Bwana anazisahau. Akifika huko mzembe unamwambia visa wewe takuheshimu Mulungu. Utileta na Biblia kwa sahau baby. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Mwambie jirani kinachokutesa wewe ni dhambi.
Kinachokutesa ni dhambi.
Walipotenda dhambi walipungukiwa na utukufu wa Mungu. Ndiposa yakaja maisha magumu. Mwanadamu hakuwa anapaswa kula na jasho, lakini kwa sababu ya dhambi anakula kwa jasho. Mnusiria na jasho nawe.
Amen.
Angalia wewe.
Amen.
Kwa jasho kwa kuhubiri mimi hapa. Nitoka hapa nakula chakula nachotaka.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Siria mwenye kuhenza kwangu kwa sababu ya huduma ya Mulungu. Wakati mwingine naria kidogo kidogo, lakini nikihenza kuria chocho sinaria.
Amen.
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 Nikitaka kwenda popote naenda.
Amen.
Amina.
Nimebarikiwa kwa sababu niliamini. Na kwa sababu niliamini niliregeshwa katika ufalme.
Amen. Amen.
Maandiko yanasema wale walioniamini waombe lolote nami nitawapa.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Wale watakaoamini hapa waombe lolote watapewa.
Amen. Amen.
Taja yale mambo magumu kabisa usiyoyaweza.
Amen. Amina.
Hayo mambo Yesu anayaweza.
Ndio.
Bora wewe uamini tu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen. Amen.
Tuache leo mkutano, eh? Tuache leo. Tufunge leo. Tufunge leo. Pigie Yesu makofi.
Amen.
Amen.
Endelea kusoma, inasemaje?
Nilipokuwa pamoja nao,
Nilipokuwapo pamoja nao,
mimi niliwalinda kwa jina lako,
mimi naliwalinda kwa jina lako,
nikawatunza, wala hapana mmojawapo wao aliyepotea,
niliwatunza wala hapana mmoja wao aliyepotea,
ila yule mwana wa upotevu,
ila yule mwana wa upotevu.
ili andiko litimie.
Hii mic ina shida. Ili andiko litimie. Soma Wakolosai 1:13. Wakolosai.
Wakolosai 1 verse 13. Wale walioamini wanatolewa kwenye nguvu za giza. Wale walioamini wanatolewa. Na ndio maana nitakapoanza kuomba hapa, nguvu za giza zitawaachilia. Zile zilizokuwa zikiiba pesa zenu, zile zilizokuwa zikileta magonjwa, zile zilizoleta dhiki kwenye ndoa, zile zilizoleta matatizo na hangaika huku, zitaondoka.
Amen.
Bora uamini tu.
Amen.
Utakapoitwa hapa mbele, njoo haraka. Na Yesu anakufungua.
Amen. Amen.
Utakuja kukumbuka huu mkutano.
Amen.
Sio Alex yule wa kawaida mliyomzoea. Ni Alex wa Yesu sasa.
Amen.
Amen.
Ametakaswa na Yesu ili ahubiri neno la kweli.
Amen. Amen.
Na neno ndio msingi.
Amen.
Amen.
Na unapona kwa jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Tena ni kwa lazima.
Amen.
Amen.
Utapona kwa lazima.
Amen.
Amen.
Bora yako tu uamini.
Amen.
Amen.
Utakapoamini utapona kwa lazima.
Amen.
Haijalishi ni nani aliyekufunga.
Amen.
Hata kalaho muzini andakona unaendelea visho.
Amina.
Amen.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Hebu soma.
Maandiko yanasema, naye alituokoa katika nguvu za giza.
Yanasemaje hayo maandiko? Mbona hii mic ina sauti ndogo? Yes, asante, asante. Aha.
Amen.
Ndio.
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo lake.
akatuhamisha. Mwambie jirani, akatuhamisha.
Akatuhamisha
Alituokoa na nini?
Na nguvu za giza.
Alituokoa na nini?
na nguvu za giza,
Na nguvu za giza.
Alituokoa na nini?
Na nguvu za giza.
nguvu za giza.
Lakini ni wale walioamini. Amen.
Amen.
Waliokolewa kutoka na nguvu za giza, wakahamishwa kutoka kwa zile falme za giza, wakaletwa kwenye ufalme. Kwa hivyo wakiomba chochote kwa kasri ya ufalme wanapewa.
Amen.
Amen.
Ah, haleluya.
Amina. Amen.
Amen.
Kuna wakati mwingine unaweza kuishi maisha mpaka ukadhani kwamba Mungu hakuoni. Amen.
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 Lakini kumbe anakuona vizuri sana. Anasema kinachokusumbua wewe ni dhambi. Utakapoamini, utakaponiamini mimi na kukiri kwamba nimewacha dhambi, nimeacha ulevi, nimeamua, hapo ndipo nitakapokuja juu yako. Lakini
Amen.
Amen.
sasa hivi wewe bado ni mwana wa upotevu.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema alituokoa kutokana na nguvu akatuhamisha.
Za giza.
Mwambie jirani leo unahama kutoka kwa nguvu za giza.
Leo unahama kutoka nguvu za.
Mwambie jirani unahama.
Leo unahama.
Unahama.
Mwambie jirani unahama.
Leo unahama.
Unahama.
Mwambie jirani unahama.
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 Mwambie jirani unahama.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Usifunge hirizi nao ukasema nakulinda. Hirizi ni mzigo. Ha? Usifunge hirizi hata zinakulinda, hazikulindi, zinakuumiza.
Amen.
Zinakuumiza.
Amen.
Amina.
Anasema jitwikeni nira yangu.
Amen.
Maana hiyo nira ya Yesu ni nyepesi, haitakuumiza.
Amen.
Amen.
Shida ni kuamini tu.
Amen.
Wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nimekubali, futa jina langu. Sasa hapo unahamishwa kwenye kitabu cha mauti, unahamishwa, liandike, unahamishwa kwenye kitabu cha uzima, na ndo chochote utakachoomba utakipokea. Nakwambia dakika hii utakaposongea hapa, niambie pastor, mimi nahitaji hiki na hiki na hiki, ama hata kama hautasema, sema rohoni nahitaji hili na hili, ndio maana nimeamua kumgeukia Mungu, na hilo nalipokea leo sasa hivi.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Kuna watu ambao walikuwa wanaenda kwa Yesu hawajaamini, Yesu akawakemea. Ndio tunamalizia. Yesu akawakemea, nyinyi ambao hamtaki kuamini mnafuata nini hapa? Nimewachoka. Ukitaka kupona amini. Pepo amekemewa hatoki, amekemewa hatoki, amekemewa. Yesu, hao wanafunzi wako basi wameshindwa kule, wameshindwa kumkemea yule pepo. What's your problem? Mbona hamjaamini hata sasa? Nyinyi kizazi kilichopotoka kisichoniamini, niondokeni. Ndio maana unajikuta kanisani miaka na miaka hakuna chochote kinachofanyika, kwa sababu uko kanisani lakini hujaamini. Bado ya dunia unayafanya, bado uzembe unauendeleza. Mwambie jirani unahamishwa.
Unahamishwa.
Unahamisha.
Sasa ninamaliza. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Soma Mathayo.
Mathayo.
Mathayo 9 mstari wa 28. Hapo ndo namaliza. Yesu Kristo. Hawa walioamini Na hawa watakaoamini neno lako waokoe, waponye. Soma
Mathayo 9 mstari wa 20.
Soma haraka haraka, muda si wetu.
Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu.
Naye alipofika nyumbani, Walikuwa kina nani?
Vipofu walimwendea Yesu.
Walimwendea nani?
Yesu.
Walimwendea nani?
Yesu.
Yesu.
Waliniendea mimi?
Yesu.
No.
Waliniendea mimi?
Hapana.
No.
Ni nani?
Yesu.
Yesu.
Ni nani?
Yesu.
Yesu.
Ni nani?
Yesu.
Yesu.
Kwa hivyo ukija hapo unamwendea nani?
Yesu.
Sio mimi. Amen.
Amen.
Walimwendea Wakamwambiaje huyo Yesu?
Yesu.
Akawaambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Yesu akawaambia, Mnaamini kwamba naweza kufanya hili?
Wakamwambia, naam Bwana.
Wakamwambia, naam Bwana, tunaamini.
Yes.
Endelea.
Ndipo alipowagusa macho,
Ndipo alipowagusa macho, akasema,
akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate.
kwa kadiri ya imani yenu mpate.
Mpate.
Pigia Yesu makofi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana walikuwa wanaamini. Walipoenda mbele kwa jukwaa, walipokaa pale na Yesu, Yesu akawauliza mnaamini? Maana msipoamini hakuna chochote kitakachofanyika. Kwa hivyo inanipasa kwamba muamini kwanza. Je, mnaamini? Wakasema ndio. Wewe unaamini kwamba unaweza kujenga? Unaamini kwamba unaweza kujenga?
Amen.
Unaamini kwamba unaweza kuishi maisha mazuri?
Amen.
Unaamini kwamba unaweza kupona?
Amen.
Unaamini Yesu?
Amen.
Unaamini Yesu?
Amen.
Uko tayari kuamini?
Amen.
Basi pona kwa jina la Yesu.
Amen.
Pata chochote unachohitaji.
Amen.
Barikiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Funguka kwa jina la Yesu. Boma lako likombolewe. Mji wako upone.
Amen.
Maisha yako yabadilike.
Amen.
Chochote unachotaka pokea.
Amen. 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 Yes.
Yao yenu. Amen.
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 Huyu Yesu huyu. Haleluya.
Amina.
Amen.
Anauliza mnaamini? Wewe unaamini? Unaamini? Mwingine ambaye hajaamini uko tayari? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Muulize jirani, uko tayari kuamini?
Uko tayari kuamini?
Amekujibuje? Hataki. Hataki. Kama hataki mwambie aende. Hataki. Sasa muulize utaponaje sasa? Piga Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Namaliza sasa. Soma 17 Mathayo verse 17. 17 verse 17. Namaliza alafu nitaita wale ambao hawajaokoka wasongee hapa mbele wamkubali Kristo ili waone maisha yao yakibadilika. Kukarire mrefu yake ngine ni anje makala refu. Soma.
Yesu akajibu.
Yesu akajibu akasema,
akasema, enyi kizazi kisichoamini,
enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka,
kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Kwa hivyo hata Yesu amewachoka wale ambao hawajaamini. Anasemaje huyo Yesu? Rudia tena.
Inasema, Yesu akajibu akasema, Enyi kizazi kilichoamini,
ndio. Akasemaje? Sema. Enyi kizazi, soma vizuri bwana.
Enyi kizazi kisichoamini,
Enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka,
kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Kila siku nguzunguka kwa waombezi na mihirizi uko nayo umebeba.
Amen.
Unazunguka kwa waombezi na mahirizi umebeba. Sasa unafuata nini huko? Unafuata nini? Ha? Mwingine akaja kanisani, alikuwa ni mwanandoa. Pastor, niombee. Nikamwambia hakuna shida, maana mimi ni muombezi. Nikaomba mara ya kwanza, hakukutendeka chochote. Nikaomba mara ya pili, hakukutendeka chochote. Nikaomba mara ya tatu, akaenda nyumbani. Akarudi akasema, pastor, yani ulivyoniombea pale jana, basi hata ndo matatizo yalizidi. Nikamwambia, kwa hivyo mimi nikuongezea matatizo. Ndo matatizo ndio nakwambia, basi shida ndo zimezidi huko nyumbani, hata haviwezekani hivi. Hivi unionavyo ndo haya makofi, nimepigwa makofi. Nikamwambia sasa wewe itabidi tukuchunguze kiroho, ni kitu gani ambacho kinakusumbua, kinafanya haubarikiwi? Maana niliomba sana. Nilimwaga jasho tu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini unasema hujabarikiwa, unasema ndio, uliniongezea matatizo. Kwa hivyo niombee tena, yakiongezeka sirudi tena. Nikamwambia sitakuombea. Nataka nimuulize Mungu ni kitu gani kinafanya hakutendei.
Nikauliza Mungu, Mungu akaniambia huyu mwanamke anasema na matatizo ya ndoa, na tatizo la ndoa ni mzee wake hamletei chochote kwenye nyumba, mzee wake haangalii watoto, yeye ndo baba, yeye ndo mama kwenye nyumba. Kwa hiyo sasa ubaya wake anaofanya, anaenda na jirani yake, yani anazembea na jirani yake, anazembea na jirani yake. Nikamuuliza, mama, una wanaume wangapi? Haya ni swali la kuulizwa kweli hilo, lakini mimi nikamuuliza, mama, una wanaume? So wewe baba nawe mbona unamihabita nikale na halume yake? Sasa ni baba yo mama. Na una wanaume wangapi? Akasema mmoja. Nikamwambia basi kama ni mmoja wewe nenda tu, lakini hautafika huko nyumbani, yatadhihirika, maana utashikwa. Nakwambia mimi afadhali ukaongea hapa. Akaamua kusema, akasema ni visho baba jomba shona mbola mimi namboka nenda kibaruani berenda zitafuta kosa kani.
Amen.
Hata visho katsuma katsuma bianaria samwanziwe na ndo vinaenda vivi, unateseka.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Nikamwambia mama, ukitaka kupona wacha haya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Amini kwanza. Utakapoamini kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wako, anakuhamisha kutoka kwa nguvu za giza, anakuleta katika ufalme. Kwa hivyo hapo utaomba chochote na utapewa.
Amen.
Yohana Mtakatifu 14:14. Harakisha wewe.
Amen.
Yohana Mtakatifu 14. Unaweza kuanza verse 13 tusikie kinasemaje. Yohana Mtakatifu inasemaje?
Inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu.
Anasemaje?
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu.
Anasemaje?
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu.
Si moja, si mawili, si matatu. Lo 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 lo.
Lolote. Lolote. Lolote.
Si lollipop, lo lo.
Te.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Amen.
Uko tayari kuomba nyumba?
Amen.
Uko tayari kuomba amani?
Amen.
Uko tayari kuomba uponyaji?
Amen.
Uko tayari kuomba nguvu?
Amen.
Uko tayari kuomba utajiri?
Amen.
Anasema mkiomba
Lolote.
Endelea.
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana.
Bas, kwisha. Kesi imeisha. Mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya.
Nitalifanya.
Ni wale walioamini.
Amen.
Tunataka kuanza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Nataka kushangaza umati huu wa watu.
Amen.
Nataka kushangaza umati huu wa watu kwa nguvu za Mungu ambazo zitashuka hapa.
Amen.
Kwa wale ambao wataamini.
Amen.
Kama hujaokoka, na kama hujaokoka na uko tayari kuokoka na kumwamini Bwana Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili akubadilishe uwe kama mimi, akubadilishe uwe kama hao, akubadilishe uwe kama Dickson Nyamao, akubadilishe uwe kama Jembe la Yesu, akubadilishe uwe kama Bishop, akubadilishe uwe kama watumishi wa Mungu wakubwa.
Amen.
Songea hapa mbele, tusimame sote, tuwakaribishe wale wenzetu ambao hawajaamini. Usiogope chochote. Anasema mkinionea haya nami nitawaonea haya wakati huu. Kwa hivyo sasa hivi unawezekana ikawa unaona haya kufika sasa, na yeye ataona haya. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, oh Yesu anakupenda, aje akuokoe. Oh Yesu anakupenda, Yesu anakuita, pendwa njoo, Yesu anakuita, oh aje akuokoe. Anakuita,
Yesu anakuita,
anakuita Yesu, anakuita
Yesu anakuita,
Yesu,
Yesu anakuita,
oh Bwana Yesu,
Yesu anakuita,
pendwa njoo,
Yesu anakuita,
mama njoo,
Yesu anakuita,
Je, akuokoe. Pendwa njoo,
Yesu anakuita,
Baba njoo,
Yesu anakuita,
sema njoo,
Yesu anakuita, njoo uokolewe.
Levi njoo,
Yesu anakuita,
Baba njoo,
Yesu anakuita,
mama yangu
Yesu anakuita,
kijana njoo,
njoo uokolewe.
wewe njoo,
Yesu anakuita,
wakati ni sasa,
Yesu anakuita,
sema njoo,
Yesu anakuita,
wewe njoo.
njoo uokolewe.
Wale ambao wako tayari kupeana maisha yao kwa Yesu wasongee hapa mbele. Wale ambao wako tayari kupeana maisha yao kwa Yesu, watoto songeni, songeni, songeni. Hawa wanataka kuokoka, songeni, songeni. Watoto songeni nyuma kidogo. Asha mko wapi? Asha, songeni. Nataka kitu cha ajabu kitendeke kwa hawa watakaoamini leo. Yule ambaye yuko tayari kumwamini Yesu Kristo na kuokoka, njoo hapa mbele. Njoo. Kama hujaokoka na uko tayari kuokoka na kumwamini Bwana Yesu, njoo. Kuna jambo litatendeka la ajabu. Njoo. Njoo.
Yesu anakuita,
Asha, ondoa watoto wakae. Ufalme wa mbinguni ni wao. Waondoe kidogo wakae pale kando kidogo. Watoto, watoto.
Yesu anakuita, Yesu anakuita,
Waondoe kidogo.
Yesu anakuita.
Watoto kaeni hapa kidogo. Nyinyi ufalme wa mbinguni ni wenu. Hawa tunataka kuwahamisha kutoka kwa nguvu za giza tuwapeleke nuruni kwa jina la Yesu. Hawa wote leo wanaokoka. Njoo, njoo. Vijana wanakuja. Wapigieni makofi. Vijana wanakuja. Njoo, njoo. Maisha yenu itabadilika kwa jina la Yesu. Yesu atawabadilisha. Hilo ndilo lililotuleta hapa, ili ubadilike. Tosha, tosha. Utagunduaje ndani yako kumewekwa huduma? Utagunduaje ndani yako kumewekwa tajiri? Utagunduaje? Ni lazima uamini kwanza. Nilipoingia kanisani, nilipoamini, ndio nilipogundua ndani yangu mna huduma.
Amen.
Na mpaka sasa hivi naendesha magari.
Hallelujah.
Naangalia TV kubwa kuanzia hapa mpaka hapa.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Naishi maisha mazuri kwa sababu niliamini. Na baada ya kuamini nikahamishwa. Mchawi akija teke huko.
Hallelujah.
Hana nafasi tena.
Amen.
Wale ambao wako tayari kumwashia maisha Yesu, wanyoshe mikono juu. Nyosha tu mikono juu. Nyosha mikono yako juu.
Amen. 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 Amen.
Nitaomba kwanza. Taomba kwanza, halafu utarudia maneno. Baba yangu Mungu wa rehema, uishie milele. Hawa wote waliosongea hapa mbele ni watu ambao wanayaleta maisha yao kwako. Wewe uwalinde, wewe uwe pamoja nao, uwafungue, uwaponye, uwafanye kama sisi. Sisi sasa hivi hatuteseki na njaa, maana ni kweli kabisa ulisema msijali mtavaa nini wala mtakula nini, na kweli tunakula, tunakunywa, tunashukuru kwa sababu tulikuamini. Na hawa watakao kuamini kwa sababu ya hili neno lako sasa hivi, naomba uwatetee na uwahamishe kutoka kwa zile nguvu za giza. Uwape wokovu leo wa kiroho wa ufalme, na hata sasa wawe sawa na salama, na magonjwa na matatizo wanayopitia yaondoke kwa uwezo wa Roho. Neema yako itawale. Rudia maneno haya, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Siku ya leo, naja mbele zako, nimesikia neno lako, nimeamini, nisamehe dhambi na makosa, nitakase, nitakase, futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, vya mauti, andika jina langu kwenye kitabu Cha uzima wa milele.
Siku ya leo naja mbele zako, nimesikia neno lako, nimeamini, nisamehe dhambi na makosa, nitakase, nitakase, futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, vya mauti, andika jina langu kwenye Cha uzima wa milele.
Kuanzia sasa namkataa shetani na kazi zake zote.
Kuanzia sasa namkataa shetani Na kazi zake zote.
Wewe shetani, toka ndani yangu, niachilie, Mimi ni wa Yesu.
Wewe shetani, toka ndani yangu, niachilie. Mimi ni wa Yesu.
Bwana Yesu, ingia ndani yangu, nioshe, nitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Bwana Yesu, ingia ndani yangu, nioshe, nitakase kwa damu yako iliyomwagika Msalabani.
Kuanzia sasa na kuendelea, ni hesabu katika ufalme wako.
Kuanzia sasa na kuendelea, ni hesabu Katika ufalme wako.
Asante kwa kunisamehe.
Asante Kwa kunisamehe.
Nimeamini wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nimeamini wewe Yesu ni Bwana na Mwokozi Wa maisha yangu.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini.
Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Nimeomba
Na kuamini.
Amen.
Amen.
Sasa nataka kuwaombea. Unaweza pia ukasongea hapa karibu na wale wengine wote. Ushers, naomba moyo hapa katikati. Ushers, moyo hapa katikati. Mtu asije mtu akaumia. Ushers, kuweni hapa katikati. Sinaita ushers mimi, kwani ni mmoja? Wako wapi? Ushers wote wawe hapa katikati. Asante. Sasa inueni mikono yenu juu. Najua kuna chochote kile unachokitaka. Usiogope kumwomba Bwana. Ninapoabudu omba, na nitakapomaliza maombi unahamishwa na unakombolewa na unafunguliwa. Alafu kile chochote unachokitaka kitaanza kudhihirika kuanzia dakika hii kwa jina la Yesu. Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu. Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu. Niko hiyo biti kama kuna mtu ambaye anapiga vizuri aingie hapa. Niko hapa Bwana Yesu, niko hapa Bwana Yesu.
Naona vijana wakiinuka hapa. Kuna mama watoto wake wote wameibiwa na shetani. Amewalea, amewasomesha, wameharibika katikati. Yesu anajibu maombi ya mtu hapa. Anajibu maombi. Jesus. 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 Asante. Unaweza kuinua mikono yako juu. Baba yangu, katika jina la Yesu, naombea maji haya yasiwe maji ya kawaida, yawe damu na moto na nguvu zako Yesu. Kila atakayeguswa na tone la maji haya ahame kutoka kwa nguvu za giza, mpeleke kwa ufalme wako, na uzima uje juu yao. Mapepo yaliyowaandama yawaachilie, nguvu za giza zilizowakamata ziwaachilie. Achilia neema yako kwa maji haya. Yametolewa dukani, ni maji ya kawaida, lakini naomba yasiwe ya kawaida sasa, yajawe na nguvu zako na moto wako na roho wako. Atakayeguswa na tone la maji haya, malaika wako amguse mara moja na afunguke kwa damu yako, kwa nguvu zako, kwa jina la Yesu. Asante. Inua mikono yako juu sasa. Asante. Nitakaposema moja, utamuita Yesu uliyemwamini. Utasema Yesu kwa nguvu zako zote. Na ukiguswa na tone la maji haya, unahama kutoka kwa nguvu za giza na Mungu anakufungua katika jina la Yesu. Asha, nimesema muwe karibu karibu kwa jina la Yesu. Nikisema moja, ita Yesu kwa nguvu zako zote mpaka saba. Kabla hazijafika saba, utakuwa tayari vifungo vimeondoka, vimevunjika na umehamishwa. Unakuwa katika ufalme kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hawa wanataja jina lako saa hii. Yeyote atakayetaja jina lako hapa, naomba ushuke umfungue.
Yes. Yes.
Mjibu yote aliyoyaomba.
Yes.
Na pia umfungue na kumweka huru.
Yes.
Kwa jina la Yesu. Moja! Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana umwagwe kila sehemu.
Yes.
Waanze kukata minyororo kabla haijafika saba.
Kate.
In Jesus mighty name. Yes. Jesus. Utukufu wako na moto wako na nguvu zako zishuke hapa. Kabla haijafika saba huo umeanza kazi. Kabla haijafika saba Yesu umeanza kazi. Mamlaka yako na nguvu zako zitawale. Baba! Jesus! Yesu anza kutawala. Kabla haijafika saba anza kutawala. Anza kujitukuza. Jesus! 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 Power of our Lord Jesus. Power of our Lord Jesus. Katika jina la Yesu. Minyororo ianze kukatika, waanze kuhamishwa kwa jina la Yesu. Kutoka kwa nguvu za giza tunakutoa kwa jina la Yesu, kwa mikoba ya wachawi, kwa nguvu za giza, mapepo waliokukamata wanakuachilia, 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 wanakuachilia. Fire zona, fire zona, fire zona, fire zona. Shida. Jesus, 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 Jesus.
Asha saidia, asha saidia. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Anza kuwakomboa, anza kuwakomboa. Anza kuwakomboa, anza kuwakomboa. Anza kuwakomboa, anza kuwakomboa. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Fire on now, fire on now. Fire on now, fire on now. Kila nguvu za giza zihame. Kila nguvu za giza zihame. Kila nguvu za giza na kuhamisha. Ninakuhamisha, nakuhamisha, asha saidia. Nakuhamisha, nakuhamisha, asha saidia. Asha saidia, nakuhamisha. Nakuhamisha, nakuhamisha. Unahama mara moja. Unahama mara moja, pandisha juu. Unahama mara moja. Ninakutoa. Ninakutoa kwa nguvu za giza. Ninakutoa kwa nguvu za giza. Ninakutoa. Wakuachilie saidia. Wakuachilie saidia. Wakuachilie saidia. Wakuachilie saidia. Mara moja. Mara moja. Yo Lucifer. Chini makata. Achilia mara moja. Achilia mara moja. Achilia mara moja. Watu wa Mungu walioamini waachiliwe. Waachiliwe mara moja. Mara moja. Lose tena. You demon. Wewe mchawi, wewe mganga, achilia, achilia pepo wachafu. You lose now. Unaachia, unaachia shetani, achilia. Fire, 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 fire. Los, los, los. You demon, you demon, demon, pepo mchafu, unaachia, unaachia. Los it now. Mwachilie, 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 mwachilie. Nasema uchie, nasema uchie. Moto wa Bwana umewaka, moto wa Yesu umewaka. Magonjwa yanaondoka, pepo wa magonjwa lose tena, pepo wa magonjwa lose tena, pepo kahaba lose tena, los, los, los. Hawa wameamini, wameamini, sio wako tena, wameamini, sio wako tena. Wewe shetani, hawa wameamini, sio wako tena, waachilie. Fire, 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 fire. Wahame, tunawahamisha, tunawahamisha mara moja mizimuni, na wahamisha bahari ya saba, na wahamisha kwa wachawi, na wahamisha kwa mapepo, na wahamisha. You demon, lose it now, lose it now. In the name of, in the name of, in the name of
Jesus. Yes. Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Inua mikono yako juu, miujiza inatendeka.
Yes.
Mimi nilichimba mawe kama hawa wanavyochimba Yesu Kristo. Nilichimba mawe miaka na miaka, sikufanikiwa. Nilipokuamini wewe ukanibadilisha. Naendesha magari, naishi maisha mazuri, sababu ulinibadilisha.
Yes.
Familia yangu ukaibadilisha.
Yes.
Mamangu alikuwa mgonjwa pale hospitali Kilifi, Yesu.
Yes. Yes.
Kwa usiku mmoja Yesu Kristo kamponya.
Yes. Yes.
Kwa usiku mmoja nilipokuita Kilifi, Yesu ulionekana.
Oh yes. Yes. Yes.
Madaktari walishangaa.
Yes.
Madaktari walishangaa.
Yes.
Nimekaa na mamangu amelazwa.
Yes.
Nikamwambia mama, unapona.
Yes.
Mama anatapika, hawezi kula chochote.
Yes.
Kila atakachokula anatapika. Nikamwambia mama, wewe unasema utakufa, lakini hautakufa.
Yes.
Kuna kazi bado utaifanya.
Yes.
Nikamwambia mama, unapona usiku huu. Alipofika asubuhi amepona.
Yes.
Madaktari walimwangalia hana damu. Waliporudi asubuhi damu imejaa.
Yes.
Wakashindwa damu imejaa namna gani?
Yes.
Yesu ponya hawa watu.
Yes.
Yesu fungua hawa watu. Yesu wakomboe.
Yes.
In the name of Jesus.
Jina la Yesu.
Kuna zamu itendeke tena.
Yes.
Tunaita tena mara saba.
Hallelujah.
Yes.
Kuna wengine wamerushiwa roho za mauti hapa.
Yes.
Walipangiwa muda wao wa kufariki na wachawi na waganga.
Yes.
Katika jina la Yesu.
Jesus, inua mikono yako juu kwa jina la Yesu. Hautakufa bali utaishi. Takaposema moja, sema Yesu kwa nguvu. Kila vifungo vilivyokufunga vinaanguka, vilivyofunga watoto wachanga na watoto wadogo vinaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Vijana wa Maweni, vifungo vyote vinaanguka.
Yesu, tawala sasa. Kabla haijafika saba, anza kutenda, anza kukata minyororo, anza kuwahamisha, anza kuondoa nguvu za giza zilizowakalia, anza kuondoa adui zao, anza kuondoa wachawi wao, anza kuondoa adui, mapepo yaliyowakamata yaondoke kwa jina la Yesu.
Jesus!
Jesus! Jesus!
Jesus!
Jesus!
Jesus!
Baba, kabla haijafika saba, huo umetenda, huo umetenda sasa, huo umetenda, huo umetenda, huo umetenda, huo umetenda, huo umetenda sasa. Saidia, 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 in the name of Jesus.
Jesus!
Jesus! Jesus!
Jesus!
Jesus! Jesus!
Jesus!
Kabla haijafika saa, Yesu uanze kutenda, Yesu uanze kutenda, Yesu uanze kutenda.
Jesus!
Jesus, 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 Jesus. Ona wale waliorushiwa roho za mauti, wale waliofungiwa biashara, wale ambao maisha yao wanatatizika na magonjwa hawaelewi.
Jesus!
Lose it now, lose it now. You devils. Shetani, pepo wa mauti, pepo wa mauti, shetani wa mauti, achilia sasa. Shetani wa mauti, achilia sasa. Shetani wa mauti, achilia sasa, achilia sasa. Fire on now, fire on now, fire on now, fire on now, fire on now. Uliyefunga biashara, uliyefunga maisha, uliyefunga mafanikio, unaachilia. Wewe shetani wa chuma ulete, unaachia. You devil, lose it now, lose it now. Achia, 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 achia. Fire on now, fire on now. Uachiliwe mara moja, waachilie mara moja, waachilie mara moja, waachilie mara moja. They have to lose, they have to lose. Lazima waachie. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Right now, fire, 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 fire. Shetani achilia masomo, shetani achilia biashara, achilia maisha. Nasema lazima uachie, nasema lazima uachie. Shetani utaachilia, upende ukatae. Nasema utaachia, upende ukatae. Nasema utaachia, lazima uachie. Afya mtoto huyo, lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie. Afya yake utaiachia, nasema utaachia. Jesus! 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 They have to lose, they have to lose, they have to lose. Nakamata, nakamata, nakamata. Mapepo yaliyo katikati yenu ninayakamata, nayakamata, nayakamata. You demon, you demon, you demon. Achia, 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 achia. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Wachawi wanaachilia, waganga wanaachilia, mapepo yanaachia. In the name of, in the name of, in the name of. Katika Jina la Yesu. Wanaachia, wanaachia, wanaachia. In the name of Jesus.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Waliopigwa mihuri ya mapepo, waliopigwa mihuri ya wachawi, waliopigwa mihuri kwamba hawatafanikiwa, hawataendelea, hawataolewa, hawataishi maisha mazuri, hiyo mihuri ninaivunja ili ukombolewe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Vijana wote wa Timboni walipigwa mihuri ya ulevi, wengine wasichana wadogo wadogo wakapigwa mihuri ya ukahaba, wakapigwa mihuri ya umalaya, wanafanya vitu ambavyo vinawapita uwezo wao wa akili. Wamama wetu wamepigwa mihuri ya magonjwa, wengine wamehangaishwa.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nang'oa mihuri ya mapepo, nang'oa mihuri ya mapepo, navunja mihuri ya mapepo, navunja mihuri ya mapepo. I break it now. Mihuri ya mapepo ninaivunja, ninaivunja. I break it now. Navunja, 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 navunja. I break it now. Naivunja mihuri ya mapepo, mihuri ya makahaba, mihuri ya umalaya, mihuri ya magonjwa, mihuri ya magonjwa, mihuri ya ufukara, mihuri ya umasikini, mihuri ya mateso, ninaivunja. I break it now. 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 Sema fire. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Naing'oa, naing'oa, naing'oa kila mihuri, ninaing'oa kila mihuri, ninaing'oa mihuri ya mapepo, mihuri ya wachawi, mihuri ya waganga, ninaing'oa, ninaing'oa mihuri ya mapepo, ninaing'oa, ninaing'oa, ninaing'oa mihuri ya ukahaba, mihuri ya malaya, ninaing'oa mihuri ya magonjwa, naing'oa, naing'oa, nang'oa, nang'oa, nang'oa mara moja, mara moja, mara moja, mara moja, ing'olewe, ing'olewe, ing'olewe hiyo mihuri ya magonjwa, mihuri ya magonjwa, naing'oa, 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 naivunja, ninaing'oa kwa vipaji vya nyuso zenu, ninang'oa kila mihuri ya mapepo, kila mihuri ya magonjwa. In the name of, in the name of, katika, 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 katika.
Fire katika uweza na mamlaka jina la Yesu. Baba wa mbinguni ishe unawale, pokea sifa kwa unaponya
Inua mikono yako juu na kupiga muhuri wa Roho Mtakatifu tangu sasa.
unamweka chapa ya Kristo katika kipaji chake Baba, popote Baba watakapomuona asiwe wa kawaida Baba, awe ni moto Jehova, awe ni nguvu zako Jehova ya kuangusha kila pande katika jina la Yesu Kristo.
Asha zimuwe karibu, maana nguvu za Roho Mtakatifu zinashuka sasa kwa ajili ya wote walioamini. Kwa jina la Yesu. The power of the Holy Spirit. Power of the Holy Ghost. Jesus mighty name.
Shuka Yesu na ukamkomboe kwa damu yako, takasa ni kwa kuwa unaweza na unastahili na unaponya.
Kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, Petro akapita mahali
Unaweza na unafungua Baba yangu
akawauliza wale 10, je, mnamjua Roho wa Mungu? Wakamjibu, hapana, hatumjui wala kumsikia. Akawauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema, ubatizo wa Yohana wa maji. Akasema, tangu sasa pokeeni Roho wa Mungu. Inua mikono yako juu. Receive the power of the Holy Spirit. Kama hujawahi kunena kwa lugha, utanena kwa lugha hapa katikati ya umati huu, maana nguvu za Roho Mtakatifu zinashuka juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Funga macho yako, elekeza uso wako juu mbinguni kwa Baba, akupe Roho wake Mtakatifu, akae nawe, aishi nawe, akutetee kwa kila hali na akufundishe neno na kuikataa dhambi. Roho wa Mungu mwenye uwezo na nguvu, naomba ukashuke ndani ya watu wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mimi nitataja jina lako mara 7, na nitakapotaja kabla sijamaliza,
Ambao hawajajua kunena kwa lugha wanene kwa uwezo wa Roho wako, na wengi wapokezwe Roho wako na vipawa viingie ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Jesus! Power of the Holy Spirit. Nguvu za Roho Mtakatifu. Nguvu za Roho Mtakatifu. Jesus! Nguvu za Roho wa Bwana ziingie ndani yenu kwa jina la Yesu. Roho Mungu njoo tena kwa wote, kwa wote kabisa, kwa wote kabisa, kwa wote kabisa. Hawa wasishuke kwanza, wasishuke kwanza mpaka niwahudumie. Kwa wote, kwa wote kabisa, kwa wote, kwa wote, kwa wote, kwa wote. Jesus! Power of the Holy Spirit. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Jesus! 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 Receive it now, the Holy Spirit of God. Receive now, receive. Receive the Holy Spirit of God. Receive now, receive. Pokea nguvu za Roho Mtakatifu. Pokea sasa, pokea. Kwa jina la Yesu, pokea. Nena, pokea, pokea. Kwa jina la Yesu. Receive now. Receive the power of the Holy Ghost. Receive. Huyo Roho atakuongoza. Huyo Roho atakuwa na wewe. Hautarogwa tena. Hautafinyiliwa tena. Receive now, receive now. Power of the Holy Ghost. Receive, receive now. Receive, pokea, pokea. Endelea kupokea nguvu hii kwa jina la Yesu. Receive it now, receive. Yes, receive. Yes, receive. Nguvu isiyo ya kawaida. Nguvu ya kushinda ulimwengu. Nguvu ya kushinda matatizo yote ya dunia. Nguvu ya kushinda magonjwa yote. Receive, receive. Nguvu ya kushindwa magonjwa yote. Nguvu ya kushinda matatizo yote kwa jina la Yesu. The power of the Holy Ghost. The power of the Holy Spirit. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Pokea tena. Pokea tena. Pokea tena. Yule anapewa huduma, wengine wanapewa huduma, wengine wanapewa huduma, wengine wanapewa huduma kwa jina la Yesu. Wengine wanapewa huduma Jesus. Wengine wanapewa huduma, wanapewa huduma wengine kwa jina. Receive, receive, receive. Naona karama za kiunabii hapa. Naona karama za kiunabii. Naona manabii wanatolewa. Naona manabii. Naona wahubiri wengine. Naona kina Dickson Nyamawi hapa.
Naona kina Dickson Nyamawi. Naona waimbaji wakubwa. Naona kina Rose Muhando. Naona kina Rose Muhando. Hiyo roho inakuja juu yako. Roho ya ushindi. Roho ya ushindi. Receive a power. Receive a power. Receive a power. Huduma iliyo ndani yako. Inuka uangaze. Inuka uangaze. Inuka uangaze. Inuka uangaze. Inuka uangaze. Ndio hiyo huduma, ndio hiyo huduma. Anapokezwa mtoto mdogo sana, anapokezwa huduma. The power of the Holy Spirit. Yes, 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 yes. Anapokezwa huduma kwa jina la Yesu Kristo. Anapokezwa huduma kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Receive it. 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 Tap it, tap it, tap it, tap it. In the name of Jesus. Receive it, receive it, receive it. Receive it, receive it. Receive it, receive it. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Spirit. Power of the Holy Ghost. Wanapewa karama za kiunabii. Kina Rose Muhando wanainuliwa hapa. Waimbaji watakaoimba kimataifa kwa jina la Yesu Kristo. Watu watakaohubiri neno ulimwenguni mote. Wahubiri, yes. Yes, waombezi ndio hawa wanaletwa. Wanaletwa, wanaletwa. The power of the Holy Spirit. Nguvu za Mungu zimewashukia. The power of the Holy Spirit. The power of the Holy Spirit. The power of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost.
Wanapokea, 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 wanapokea. Wengine huduma zao zilikuwa zimeibiwa, zinaregeshwa, zinaregeshwa, zinaregeshwa. Hakuna atakaye kuroga. Ulikuwa uombi usiku kwa sababu umezimwa, inafunguliwa, kipawa chako kinafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. The power of the Holy Ghost, kwa jina la Yesu Kristo, kwa uwezo wa Roho. Hawa wameamini na sasa wanapewa Roho. Hawa wameamini na sasa wanapewa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Watasaidiwa kushinda ya ulimwengu, watasaidiwa kusoma neno, watasaidiwa kujua siri za ufalme, watasaidiwa kujua siri za ufalme. Receive the power of the Holy Ghost. Receive the power of the Holy Ghost. Kuna wengine wanafanywa kupita mimi, kuna wengine wanapewa huduma kupita mimi, kuna wengine wanapewa huduma kupita wahubiri wakubwa. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Receive the power of the Holy Ghost. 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 Pokeeni huduma zenu, pokeeni karama zenu, pokeeni huduma zenu, pokea nguvu ya kiroho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Katika, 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 katika. Sema asante Yesu kwa kunikomboa, kwa kunikomboa. Asante Yesu kwa kunifungua. Ninakupenda maana umenifungua, umenifungua, umeniponya. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Nataka niombe kwa ajili ya kufunga mkutano, alafu nitatamatisha na hawa walio hapa juu. Elekeza mikono yako hapa juu, elekeza mikono yako hapa juu. Tunawaombea hawa walio juu ya jukwaa. Elekeza mikono yako, tunamaliza sasa. Elekeza mikono yako hapa juu ya jukwaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nikisema moja, sema fire kwa nguvu. Nikisema mbili, sema fire kwa nguvu. Wanakombolewa na kubarikiwa kwa jina la Yesu. Moja, mbili, piano moja, piano moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, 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 saba. Wanapona, wanapona. Endelea kusema fire, endelea kusema fire. Wanakombolewa, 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 wanapokea huduma zao.
Fire! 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 Fire!
Na wewe pia, nyumba yako inafunguka, ndoa yako inafunguka, maisha yako, kazi yako, biashara inafunguka, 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 inafunguka.
Fire! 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 Fire!
Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire.
Fire! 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 Fire!
In the name of In the name of In the name of
Jesus. Jesus. Jesus.
Asante Yesu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya wanao, nakushukuru kwa ajili ya Roho wako, nakushukuru kwa ajili ya nguvu zako, nakushukuru kwa sababu ya kuwakomboa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu nimeomba, amen. Mama, simama, simama, fungue hapa, simama. Niambie mama, unaitwa nani? Unaitwa nani? Umekujaje hapa? Hujui umekujaje? Pigie Yesu makofi mazuri. The power of the Holy Ghost. Baba, nambariki mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo. Nampa kibali kwa uwezo wa Roho wako. Umesema ya kwamba niombe lolote nitakalo na utanipa kwa sababu nimeamini. Naomba uinue msichana huyu mdogo, muinue hatua na viwango vikubwa.
Rise and shine.
Yes.
Rise and shine.
Yes.
Rise and shine.
Yes.
Rise and shine.
Yes.
Mwangaza wako wa kiroho uje.
Yes.
Angaza nuru mataifa yote.
Yes.
In the name of Jesus.
Jesus.
Mama unaitwa nani? Unaitwa nani?
Tina.
Tina. Umekujaje hapa? Hujui? Baba, katika jina la Yesu, naombea mtoto huyu mdogo kwa jina la Yesu Kristo. Kama wengine walipotea, huyu hatapotea. Naweka Roho wako Mtakatifu ndani yake, nampanda ndani yako Yesu. Kuanzia sasa mtawale wewe, mtawale wewe.
Hey.
Kipawa chako kikubwa kiingie ndani yake. In the name of Jesus. Ni mtoto mdogo, lakini katika ulimwengu wa kiroho huyu si mdogo, ni mkubwa kabisa. Kama mimi nilivyo mdogo kiumri, lakini katika ulimwengu wa kiroho ni mkubwa. Naomba tangu sasa mtoto huyu afanikiwe, afanikiwe kwa chochote atakachokifanya. In the name of Jesus, hatapotea katika jina la Yesu. Maisha ya wengine wanayoishi mazuri, huyu atayaishi bila shida. In Jesus mighty name. Simamisha huyu. Simnisaidie hiyo. Mama, niambie, unaitwa nani? Unaitwa nani? Eh?
Regina.
Umekujaje hapa?
Sijui.
Hujui umepandaje hapa? Nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu. Kwa jina la Yesu. Una miaka mingapi?
15.
15. Ni ndoto gani huwa unaota?
Sijui.
Hujui ni ndoto gani huwa unaota?
Ndio.
Kwa jina la Yesu Kristo. Sasa nampa Roho wako Mtakatifu Yesu. Umtawale kuanzia dakika hii. Hatatawaliwa tena na mapepo, hatatawaliwa tena na wachawi. Rise and shine. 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 In the name of Jesus. Mtoto huyu atabarikiwa kwa jina la Yesu. Mama anaitwa nani?
Mary.
Nani?
Mary.
Umekujaje hapa mama?
Sijui.
Hujui umekujaje? Na ni kitu gani kinakusumbua sana?
Tumbo.
Tumbo ndio huwa linakusumbua. Liguse sasa hapo. Kwa jina la Yesu Kristo. Na neno uzima katika tumbo lake, kwa kuwa sasa amekuamini. Pokea afya na uzima kwa jina la Yesu. Mungu ananiambia ulikuwa na huduma nzuri lakini ikazimwa. Ulikuwa na huduma nzuri, ulikuwa unaomba sana lakini ukazimwa. Katika ulimwengu wa kiroho walitambua. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naregesha huduma yako na tumbo lako lipone. Kuanzia utosi, mifupa, kuanzia mishipa, damu yako itakasike kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. In the name of Jesus. Takasika na ufunguke, kuwa huru kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. Sasa kesho nataka niombe kufunga hivi. Ngoja nimalizie. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namwombea mtumishi wako huyu. Naomba kuanzia sasa nguvu zako ziingie ndani yake kwa jina la Yesu. Naregesha huduma yake ya utumishi kwa jina la Yesu Kristo. Naregesha huduma yake ya utumishi kwa jina la Yesu. Naregesha huduma yake ya utumishi kwa jina la Yesu Kristo. Naregesha huduma yake ya utumishi. Ninaregesha kwa jina la Yesu. Ninaregesha kwa uwezo wa Roho. Vyote vilivyoibiwa na virudisha. Vyote vilivyoibiwa na virudisha. Ninaregesha maisha yake. Ninarudisha utajiri, heshima, huduma. Ninarudisha amani yake. Ninarudisha in the name of kwa jina la Yesu. Kuanzia dakika hii utaombea watu na watapona. Utaombea watu na watafunguliwa. Watoto wako hawatateseka tena. Wamefunguka wote. Watoto wako, nyumba yako, maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Jesus, blood of Jesus. Amepangiwa mabaya na watu wengi, amepangiwa kuuawa, ametengwa, lakini sasa hivi chochote kilichoibiwa na kirudisha, ninarudisha, narudisha, narudisha, narudisha amani ya moyo wake, maisha yake mazuri, ninarudisha, ninarudisha, ninarudisha. Ninatabiri katika anga yake, rise and shine, inuka uangaze. Haijalishi unaishi wapi, inuka uangaze. Yesu anakupenda, inuka uangaze. Yesu anakupenda, inuka uangaze. Yesu anakupenda, inuka uangaze. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu umefunguka kwa damu ya Yesu Kristo. Msichana huyu hatachekwa, hatadharauliwa, maana Yesu anaenda kumwinua. In the name of Jesus Christ I pray. Amen. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa nguvu zako, kwa Roho wako umenitawala. Asante kwa kutufungua. Uwe pamoja nasi tunapoenda katika majumba yetu. Ninazima kila roho zote chafu zinazotoka kwa shetani zisinitawale, hazina uwezo wala mamlaka. Nitawale, nilinde, nirudi hapa kesho salama, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumeomba na kufunga mkutano.
Wapi firimbi?
Sasa ngoja nikupe matangazo. Kesho nitakuwa hapa nikiombea biashara. Mazishi yanakuwa mengi sana, lakini kesho nitakuwa nikiombea biashara na wale wote wasio na kazi, wale wote wanaotaka kusafiri. Wewe njoo tu hapa kama unataka kusafiri kwenda nchi za nje. Hiyo kitu itafanyika ndani ya miezi 3, utakuwa umekamilisha pasipoti na kila kitu, na utakuwa unasafiri, na mambo yote unayoyaona magumu kwako yatarahisishwa. Nitakuwa ninaombea biashara za Maweni ipone, nitakuwa ninaombea huu mji wa Maweni kote huku, Mungu aponye kwa jina la Yesu Kristo. Na sasa Mungu ameniambia ameinua watu wengi hapa, kwa hivyo mtaanza kuona maisha yao yakibadilika kwa jina la Yesu. Endeni na amani ya Bwana, tukutane hapa kesho na mje mapema kesho.